Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Leo hii nimeamua kuwaletea mti huu mnaoona mbele yenu. Mti huu unaitwa mmoyo mmoja ama mmoyo moyo. Mti huu una faida nyingi sana. Mti huu unapiga heri na shari. Kivipi mti huu unapiga heri na shari? Kwanza, mti huu faida zake ama sifa yake, mti huu una mzizi mmoja tu, na mzizi wake unaenda mbali sana kwenda kutafuta maji chini ya ardhi huko. Ina maana mti huu ukitaka kuufukua, aidha uwe na jembe ama uwe na panga kali na lenye ncha kali mbele, ili mradi kuuchimba mti huu. Mti huu unaenda mbali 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 mbali, na mti huu unapendwa kukaliwa na wanyama wa aina mbalimbali, sana sana wale watambaao, mfano chavichavi unapendwa kukaliwa na mti huu. Sasa basi, mti huu majani yake haya, majani yake ukiyachukua na ukiyaponda ponda, ukichanganya na mti unaoitwa kivumbasi ama kwa jina lingine wanauita mwinura, I say, kama kuna nyumba ina uchawi wa aina yoyote, uchawi sugu, kama nyumba hiyo ilikuwa na maradhi yoyote yale, kwa hakika ukichukua huo poza na ukienda kumwaga mwaga katika nyumba hiyo ndani na nje ya kuzunguka kwa manuizi ya kuua uchawi, uchawi unakufa kabisa, tena kabisa kabisa. Na ukichukua mchanganyiko huo ambao wa mti huu majani yake pamoja na kivumbasi ukatwanga pamoja, ukawa unatumia kuoga ndani ya siku 3 mfululizo, asubuhi na jioni, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nuksi, kiza, vipingamizi, mikosi na mikosi, nyota iliyoibiwa inarudi haraka iwezekanavyo, tena haraka sana. Sasa basi tuje kuangalia mti huu mzizi wake unatibu nini? Mti huu unasaidia nini na una faida gani? Kwanza mti huu, haya majani yana uwezo wa kukata kiungulia. Ina maana kama kuna mtu mwenye matatizo ya kiungulia, kama kuna mtu mwenye matatizo ya uchawi ama akalishwa uchawi, basi akiponda akitengeneza juisi ya majani haya na akiwa anakunywa mara moja tu, kiungulia kinakata na uchawi unabaturisha kijicho kile, hasdi inatoka kabisa. Pia vile vile mzizi wa mti huu ndio mzizi mkuu ambao wa kuua uchawi, ndio kiungo kikuu ambacho cha kuua uchawi. Ni sawa sawa mti huu kwa wenzetu wa bara ama kwa wenzetu wa Nigeria, sawa sawa na mbaazi wanavyoita mti mkuu, basi na sisi huu ungepatiwa sifa hiyo aise, kwa sababu hauna mushikeli, yani ni mjarabu kutumia katika matatizo yoyote ya kiuchawi. Mti huu akinywa mama ambaye anayetaka kujifungua, basi atajifungua kwa haraka zaidi. Mti huu vile vile akinywa mama ambaye anayehitaji mtoto, mzizi wake akichemsha, akinywa, akichanganya pamoja na kindu moja pamoja na yai la kienyeji moja, anakunywa kile kikombe katika kizingiti cha mlango, yale maji ya uvuguvugu. Akimaliza hapo, lile yai analibangabanga, analila, maana atachemshia pamoja. Then baada ya hapo atachukua ile kindu atajifungulia tumboni kwa manuizi ya kushika ujauzito. Amini usiamini, kabla ya masiku kupita, basi mama huyo atakuwa na ujauzito, ila kazi hii aifanye siku za mwisho ya siku zake, na mumewe ajitahidi kula vile vitu vya kuongeza uroto na manii kwa haraka zaidi. Inshallah, Mwenyezi Mungu amenifikisha leo hii hapa polini na nimeona si haba kutoa faida ya mti huu. Basi na imani nimeeleweka. Mti huu unatumiwa sana na waganga wa pwani, inshallah biiznillah. Pia na magamba yake ndio wanaofanya usembe. Mti huu unakuwa mkubwa sana na unazaa vitunda huu. Vitunda vyake vikiivya vinakuwa vya njano na vinanukanuka hivi, pia vina sukari sukari. Kwa hiyo inshallah biiznillah, wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Inshallah.